Hii ni Habari Kwanza.
Na nilikwenda kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ilikuwa kuwekea wale ambao nadhani hawana sifa za kuwa wagombea urais, kuwawekea mapingamizi. Nakumbuka nilisema kwamba na sisi tunajua vile vile namna ya kuweka mapingamizi. Kwa hiyo lengo la kwanza, sababu ya kwanza iliyonipeleka ofisi za tume ilikuwa kwenda kuwekea mapingamizi wale ambao hawastahili kuwa wagombea urais katika uchaguzi mkuu huu. Na nimeweka mapingamizi kwa wagombea wawili walioteuliwa jana. Nitayazungumza baadaye kidogo. Kama umewekewa pingamizi, wewe ni mgombea udiwani, ukate rufaa haraka iwezekanavyo kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo. Kama wewe umeenguliwa, ulikuwa mgombea ubunge, unatakiwa ukate rufaa haraka iwezekanavyo kwa tume. Hakuna pingamizi lolote lililowekwa, hakuna pingamizi lolote lililowekwa na mgombea yeyote wa urais au lililowekwa na mkurugenzi wa uchaguzi au lililowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali au lililowekwa na msajili wa vyama vya siasa. Hao wote niliowatamka ndio watu pekee wenye haki za kuweka mapingamizi dhidi ya mgombea urais kwa mujibu wa sheria zetu za uchaguzi. Hakuna hata mmoja mwenye haki ya kuweka pingamizi aliyekuwa ameniwekea pingamizi hadi saa 10:05. 8(5 cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu kidogo cha 4 cha kifungu cha 38, uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili. Sawa sawa. Kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha za mgombea kama ambavyo tume itaona ni lazima, zilizopigwa si chini ya miezi 3 kabla ya siku ya uteuzi. Sawa sawa. Sasa hiyo ni sheria. Tunaenda kwenye kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Kanuni ya 37(4a ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge inasema mgombea urais anayependekezwa atawasilisha kwa tume sio zaidi ya saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi fomu yake ya uteuzi pamoja na picha 4 za rangi za ukubwa wa picha za hati ya kusafiria zilizopigwa siku za karibuni. Sasa kitu muhimu hapa ni picha inayofanana na picha za hati ya kusafiria. Mnafahamu passport size?
Yes.
Si mnafahamu?
Ndio.
Unaweza ukapiga passport size kwa mgongo hivi?
Hapana.
Pingamizi la pili hili linamhusu mgombea John Pombe Magufuli peke yake. Linasema hivi: mgombea huyu hajaambatisha picha kwenye fomu za uteuzi. Tuanze na sheria, kwa sababu ni mapingamizi ya kisheria. Hatuendi yale yanayozungumzwa na wale mnaowafahamu. Haya yako kwenye sheria. Sawa sawa. Kifungu cha 38(4)b cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: kila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya picha za mgombea kama ambavyo tume itaona ni lazima, Zilizopigwa si chini ya miezi 3 kabla ya siku ya uteuzi. Sawa sawa. Wa Dodoma. Hayo ndiyo mapingamizi tuliyoyawasilisha leo. Na tumeomba hivi kuhusiana na pingamizi la kwanza. Kuhusiana na pingamizi la kwanza nimesema hivi, kwa sababu zote hizo nilizozitaja, ninaiomba tume ikubali hoja hii ya pingamizi na itumie mamlaka yake chini ya kanuni ya 39(8) ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge kufuta jina la mgombea John Pombe Joseph Magufuli kutoka kwenye orodha ya wagombea walioteuliwa. Na nimesema hayo hayo kwa pingamizi la pili. Na nimesema maneno hayo hayo kwa pingamizi linalomhusu Profesa Lipumba. Sasa nimewasilisha. Tume inatakiwa baada ya kupokea pingamizi inatakiwa kumjulisha mwekewa pingamizi kwa maandishi kwamba bwana, umewekewa pingamizi.